谢谢。
帆帆，你消失的这段时间，
Basi kijana anamuuliza vipi, hebu niambie ulikuwa wapi?
我回2024了呀。
那
Anamwambia nilirudi mwaka 2024 kidogo.
回来了呀？
Sasa kama ulienda mwaka 2024 umekuwaje tena umerudi tena mwaka 2012?
还有一潇，因为这里很好。
Anasema niliwamisi sana wewe, Ishao pamoja na Ruochen.
是不是
Ni ukweli kwamba sisi tumeshakuwa marafiki mpaka sasa.
出了什么问题啊？
Ni nini ambacho kimetokea katika maisha yako ya huko mwaka 2024?
很好。那
Akasema wala hakuna shida yoyote, tuko poa tu.
啊，
Lakini naomba tusiongelee sana.
说你不想见到我？
Au labda hutaki kuniona tena?
欢迎回来。
Basi kijana akamkaribisha, anamwambia karibu tena.
烧烤好了，走吧。
帆帆，这几天你去哪儿了？
嗯，
他们都不告诉我。
Fanfan, ulikuwa wapi? Mbona hukuniambia chochote?
几天，
Akamjibu akamwambia nilisafiri kwa siku chache tu.
记得带上我呀。
我保证。
Basi ukisafiri siku nyingine uniambie bwana.
几天，不然我就要饿死了。
有没有这么？
Ukisafiri tena ujue utanifanya nitakumisi sana.
前几天我们在学校叫他出去吃饭，他都不去，都快得厌食症了。
嗯。
Siku chache tu ambazo tujamuona tumemmisi kweli kweli.
嗯，习惯。
Mbona unakula unaachaacha? Kula vizuri bwana.
看个
Hebu angalia.
来的狗粮，
Hawa nao kwa kujionyesha.
周一啊，帆帆做的菜是真好。
Hata hivyo Fanfan anajua kupika sana jamani.
我们就开动吧。
Binti yuko vizuri bwana, hata mishkaki na nini siku ile aliwapikia mishkaki mizuri sana. Alipokuwa ameketi nao mezani, aliwatazama mmoja mmoja. Aliiona furaha kati yao, jinsi ambavyo kundi lao lilikuwa na furaha, namna ambavyo walikuwa wanakula wanaenjoy. Na sijui kwa nini wapishi wengi wanapokuwa basi wanapika, wao wanaweza hata kutokuwa na appetite kama walaji. Yaani binti ndo kapika, lakini hali mishkaki kama ambavyo walaji wanakula.
嗯，
等等我呀，你走那
Hebana, nisubiri basi, mbona unatembea haraka sana?
帆 帆已经做好饭了。
Unajua Fanfan leo ameandaa dina pia.
这24小时工了。
Ah, yule mwanamke bwana anakutunza masaa yote bwana. Kamwambia hutaelewa mzee mpaka upate mwanamke wako.
晚上去我们家吃饭。
Unaonaje ukija kujumuika na sisi jioni?
二人世界了，
Naona kama nikija nitawasumbua tu. Kuna kitu nilitaka nikuulize.
竟有没有什么？
Hebu nikuulize, kuna utofauti wowote labda pengine kuhusiana na Fanfan kwa wakati huu? Akasema hakuna. Naona yuko sawa tuko sasa.
我总觉得
Unajua nimekuwa nikihisi kwamba
有什么特别的目的。
labda amekuja katika mwaka wetu huu labda kwa malengo maalum.
特别的目的，因为想我们了。
Malengo maalum unamaanisha nini? Yeye amesema alitumisi sisi.
好了，
Oya, sawa basi, relax mwanangu.
Mimi mwenyewe nataka kujiuliza basi, ikiwa mwaka 2024 wote hawa wataendelea kuwepo, kwa nini asingewatafuta wakati huo basi akawa nao? Kwa nini anarudi kipindi hiki? Hapo ndipo ambapo basi kuna swali la msingi kabisa mtazamaji. Haya ndio hivyo basi katika episodi hii ya 17, burudani ikiwa inakolea namna hiyo, basi ndio mambo hayo mtazamaji tunayashuhudia. Binti alikuwa akimpenda kwelikweli mpenzi wake, na miongoni mwa vitu ambavyo alivipendekeza zaidi ni kuhakikisha basi mara kwa mara atampikia chakula kizuri na kuzingatia ratiba yake kila siku.
医生才30岁，
Unasema kwamba Dr. Shen sasa ana umri wa miaka 30, lakini sio huyo ambaye namtafuta.
不好意思，
Haya, asante sana.
帆帆，好了吗？我好饿。
Haya, chakula tayari, njoo basi ule. Binti akasema nakuja sasa hivi. Basi hatimaye binti akafika. Anamwambia nilikuwa nimesahau sahani moja ya mwisho. Cheki jinsi wanavyopendana, hata chakula kikipelekwa mezani binti anapewa maua. Nyie, mapenzi mapya matamu bwana.
准备的小小
Ala, anasema leo kuna sherehe ndogo ambayo nimeiandaa hapa na wewe. Basi walipeana muda wakaanza kuwekeana vinywaji. Yote hii basi ni kwa ajili ya kuenjoy. Chia ameniambia kwamba ulikuwa unajisikia tofauti kidogo, na anahisi pia kwamba kuna kitu unatuficha.
你不着我吧？
Binti akasema hakuna ninachowaficha.
干杯！
Basi wakagonga cheers.
开动。
Haya, tuanze kula. Mtazamaji, zingatia kusubscribe katika linki niliyoipin hapo kwenye comment. Hiyo ni channel ambayo nitaanza kuweka basi zile tamthilia pendwa zote ambazo wewe unazipenda. Na nataka nikwambie usisubiri mpaka dakika ya mwisho ukaanza kujutia. Wewe kaa tayari, yani kuwa attention wakati wowote DJ wako akienda huku unakuwa naye, na hivyo ndivyo ambavyo basi utakuwa unapata vitu vizuri. Usisubiri mpaka mambo yameshakolea wewe ndo unakuja baadaye kabisa. Utasema sikukwambia, mimi nishakwambia hivyo. Subscribe sio ngumu kusubscribe. Wewe nenda katika channel hapo ambayo basi link yake nimeipin katika sehemu ya comment hapo, alafu subscribe kwenye hiyo channel. Ukigusa tu hiyo linki basi itakupeleka makao mapya. Kuna channel yangu nyingine ambayo nyinyi wote nafikiri wengine wanaijua, wengine hawaijui. Sasa nendeni huko basi katika channel hiyo mui subscribe ile channel. Nenda pale gonga subscribe, gusa na ile kengele kabisa. Nikiupload wakati wowote jambo zuri, basi unakuwa wa kwanza kuona. Weka comment, tazama, share, mambo ndo yanakwenda mazuri namna hiyo. Sasa tazama basi, kama kawaida, binti alipoamka asubuhi aliketi katika kompyuta akaanza kuandika andika.
怎么这么多沈世家？
Kwa nini kuna majina mengi ya Shenjia?
都倒不过来。
Nashindwa kuelewa ni yupi.
沈世家应该是这个。皮肤科医生有一个福利院收养的儿子。
Hatimaye basi binti anamtafuta mtu mmoja anaitwa Shen Shijia, ambaye basi huyu ni daktari mwenye taaluma inaitwa dermatologist.
对了，那找到
Sasa anasema ikiwezekana kama nitamfanikiwa kumpata
先问他高如文的事，
nitamuuliza moja kwa moja kuhusiana na Gao Ruwen.
清楚高如文的状况。
Sijui habari za Gao Ruwen kwa sasa, lakini ni kweli kwamba yeye ni dermatologist.
我可以化个过敏妆，万一出了什么情况，我就说我是去看病的。我可真是
Sasa anaanza kusema labda basi ili niweze kumpata kirahisi naweza kujiwekea allergy kidogo kwenye chakula, halafu baada ya hapo nijaribu kumtafuta nimueleze kwamba nina allergy. Hii itakuwa rahisi kidogo kumpata.
完美。您好，请问沈世佳医生的办公室怎么走？
在那边前面第二个房间。
哦，
Hatimaye baada ya kuuliza uliza basi binti alielekezwa moja kwa moja mpaka katika mlango wa daktari.
啊，请坐。
哦，
Hatimaye alifika mpaka katika chumba hiki cha daktari, akakaribishwa pale, akaketi.
过敏性红疹，这个季节常发的病症，
Akamwambia unasumbuliwa na tatizo linaloitwa arrhythmia.
哦，很容易过敏。
Ni tatizo ambalo linawatokea watu wengi.
医生会留。
Akamwambia daktari, lakini hebu nikuulize, itaacha madoa?
左右就能好，但是一定要注意啊，千万不能吃海鲜和辛辣的食物，容易反复。
Anamwambia hiki ni kitu ambacho watu wengi wanakipata baada ya kutumia vyakula vya baharini.
还有什么事儿吗？
沈医生，您是不是儿子叫？
Dr. Shen, hebu nikuulize, umewahi kumlea mtoto kijana mdogo anaitwa Gao Ruen?
沈医生，在未来
Kumwambia ndio. Kwa nini? Hebu nisikilize kidogo. Baadaye katika maisha yajayo, ikifika mwaka 2024, huyu mtu atakuwa anawadhuru watu wengi sana.
会伤害很……
我觉得你不应该来看皮肤科。
Naomba mtafute mwanasaikolojia, mimi ni dermatologist tu.
啊，我没有开玩笑。
出门右转。
Tafadhali toka nje ya ofisi yangu. Huyu sasa ndio Dr. Shen mwenyewe ambaye inaonekana basi alikuwa pia akimwangalia na kumtunza kijana mdogo ambaye basi anaitwa Gao Ruen. Utamkumbuka Gao Ruen ndo ana act kama adui katika hii tamthilia. Na utakumbuka madhara ambayo binti ameyaona mwaka 2024. Anajaribu kuangalia jinsi gani ambavyo atayapatia ufumbuzi kabla hayajatokea. Kwa hivyo basi alimuuliza huyu daktari kufahamu vizuri zaidi kuhusiana na Gao Ruen, lakini huyu daktari inaonekana kwamba hakutaka kusema chochote. Basi wakati huo basi Dr. Shen akiwa ameshuka kwenye gari anaendelea na ratiba zake, kumbe bwana binti alikuwa anamfuatilia. Wakati alipofika pale daktari alimwambia ana arrhythmia. Kumbuka lakini ilikuwa ni kitu ambacho amejiwekea tu, maanake alitaka kukutana na huyu daktari ili kusudi aweze kupata uthibitisho wa kuzungumza naye. Sasa ataendaje kuongea naye bila kusingizia kwamba yeye ni mgonjwa? Kwa hiyo daktari alipomuona tu ya kwamba amepata kama allergy kidogo, akamwambia una arrhythmia. Na kwa kibiolojia arrhythmia ni hali ya matatizo ya mapigo ya moyo ambapo moyo unaweza tu kupiga haraka haraka sana. Unakuta tu kama moyo unadunda sana haraka. Ukiona ile hali unakuwa nayo, basi hiyo ndio inaitwa arrhythmia. Yani mapigo ya moyo ambayo yanadunda kwa hali isiyo ya kawaida, ni kama bila mpangilio, unakuta moyo unadunda ta ta ta, yani unakuwa unakufanya unajisikia kama unapoteza nguvu hivi. Si ndio hivyo basi? Ndio hivyo basi mtazamaji, unaweza kuona hapo daktari Shen akiwa katika ratiba zake, binti alikuwa anamfuatilia kila pahali ili kuweza kujua mambo mbalimbali yanayomhusu. Halo, mimi ni dereva wa taxi.
我是朋友的手机怎么在你那里啊？
Wewe ni nani?
啊，我把程
Kwa nini unatumia simu ya rafiki yangu?
落在我车上了。
Akasema hapana, mimi niliacha simu hapa ndani. I mean, kuna mtu nilimbeba akawa ameacha simu hapa ndani.
今天
Daktari Shen baada ya kumuona tena binti akashangaa sana. Sasa anamuuliza, hivi kweli wewe ni daktari wewe?
多注意。
Anamwambia kuwa makini sana, usinifuatefuate sana. Huyu daktari kwa cheo chake wanamuita dermatologist, ni mtaalamu anayeshughulikia afya ya ngozi, mambo ya ngozi. Ukisikia watu wanaokuwa na matatizo labda ya ngozi, nywele au kucha, hao ndo wanaitwa, au madaktari wanaowashughulikia watu wa hivyo wanaitwa dermatologist. Kwa hiyo kama una shida ya ngozi, ukienda hospitali sema namtafuta au nahitaji kuonana na specialist ambaye ni dermatologist, mtaalamu wa tiba ya masuala ya ngozi, nywele ya makucha.
多出点。
Sasa Dr. Shen baadaye alipomwona binti yuko peke yake akamuuliza, vipi, mbona unakunywa uko peke yako? Unaonaje labda pengine tukiungana mimi na wewe tukapata kunywa pamoja? Kuna message ya mtu mmoja hapa kanitumia. Ananiambia, na nini kingine mzee wangu, hebu endelea kutaja, naona kama unakuja kuja. Haya bana, ndio hivyo, nitataja kama nitakumbuka.
我最近还好，
Anamwambia Dr. Shen, mimi nimeachana na boyfriend wangu hivi karibuni.
在医院就当我小孩子说胡话，
Sasa nilikuwa nasema kuna kitu cha ajabu kidogo kuhusiana na hospitali yako.
失恋了。
Umeachana na boyfriend wako unasema eh? Hebu niambie tatizo ni kitu gani? Hebu tuendelee kunywa huku tunaongea. Matatizo ya ngozi mtazamaji, si mambo mengi. Unaweza kuwa na chunusi, una upele, una ukurutu au una saratani ya ngozi au madoa ya ngozi. Matatizo ya ngozi ni mengi tu.
肯定 很幸福吧？
不知道，老实。
Kuna matatizo ya ngozi watu wanayapata kutokana na kuambukizwa, si ndio? Unapata upele tu, si ndio eh?
沈医生，怎么没听你说？
Akamwambia sasa, hebu nikuulize, mbona sijawahi kukusikia ukimtaja kabisa huyu kijana?
你这么
Wewe Wewe kunywa bana, nitakujibu maswali yako baadaye.
担心吗？
Lakini familia yako sitakuwa na wasiwasi saa hizi wewe uko huku jamani.
你失恋。
Hongera sana, lakini pia umekuwa na ukarimu sana. Ndio maana nimekuja kuketi hapa. Hebu piga glass, piga glass. Daktari alikuwa anapiga kilaji, piga kilaji kweli kweli, na alikuwa anataka kuhakikisha binti naye atalewa. Kwa hiyo basi alikuwa anapiga kilaji. Binti sasa anakunywa kwa tahadhari. Na daktari alikuwa kama anamsomea ramani tu hivi, unaona, anamlazimisha kunywa tu. Anataka binti apige kilaji alewe. Basi kafika kipindi binti naye akawa anajikuta kama anaigiza kama kalewa. Lakini huwezi amini, daktari ndo kwanza anajaza glass, anampa binti aendelee kupiga pombe. Nia yake ni nini? Ni kitu gani ambacho basi huyu daktari alikuwa amekikusudia? Kafikia kipindi akaanza kumuita Miss Lu.
小姐喝多了，回家。
Ah, wewe ushalewa. Hebu twende kupeleke nyumbani, ushalewa.
慢点儿。
Haraka, hebu tumuinue tumpeleke nyumbani huyu. Hii bar inaitwa Taste Bar. Taste Bar, bonge moja la bar. Ni muda wa kwenda nyumbani, umeelewa? Umeelewa, twende nyumbani.
在什么地方？
Kwenu ni wapi? Hebu niambie kwenu ni wapi?
我把你。
Ah, kama umesahau nyumbani nitakupeleka hotelini ukalale hotelini upumzike. Wakati huo Ruo Chen naye anatokea, anamuona Daktari Shen amemshika demu wake. Ajabu sana kwamba mimi nilijua hata binti labda pengine anakunywa kwa tahadhari, kumbe kweli alikuwa anakunywa kweli. Sasa pombe imemzidi, imefikia kipindi hata kile alichokuwa anataka kukifanya kashasahau tayari. Kaanywa pombe mpaka hata kulala analala kabisa. Na binti kweli akishaga kuwa amelewa, unajua kuna watu wakilewa pombe basi unaweza kufanya chochote tu. Sasa ndio aina hiyo, binti ndio type hiyo. Baada ya pombe kumkolea unaweza kuona akili yake ikahama kabisa. Haya mtazamaji, unaweza kuona basi mambo si mabaya kwa upande wao wawili. Mwamba alimbeba demu wake akaamua kuondoka naye polepole polepole. Na basi Fanfan hakumwambia kabisa Ruo Chen kama alikuwa anamtafuta mtu ambaye anafahamu zaidi kuhusiana na Gao Ruen. Ameulizwa mara kadhaa, umeweza kuona Chia alikuwa na wasiwasi kwamba kwa nini binti alirejea tena basi mwaka huu. Kama basi alikuwa ameshaondoka zake. Basi ndio hivyo, unaweza kuona hapo mtazamaji. Kumbe majibu ni mengi. Tunaweza kuwa tunaona kwamba kumbe binti alitaka kutatua shida ambayo alikuwa anaona kabisa kwamba yule Gao Ruen anaenda kuwa gaidi mwaka 2024. Sasa anatafuta mtu ambaye ataweza kutibu hilo tatizo kwa mtu ambaye anamfahamu vizuri. Ndio sasa alikutana na Shen Shija, ambaye basi huyo ni daktari, mtaalamu wa masuala ya tiba ya ngozi, anaitwa dermatologist kibiolojia.
醒了
Jamaa akaanza kumwambia acha kujifanyisha.
啊，
Unajifanya tu kama umeelewa, mimi najua hujalewa. Binti akaamka, good morning.
看你这儿没有金条，要不
Kwa sababu hakuna jaji katika hiki chumba, unaonaje basi kidogo tukaachana na hilo? Akamwambia sawa, lakini bado unatakiwa kunijibu, uniambie kwa nini ulienda katika ile baa ukiwa peke yako?
告诉我，
我不要。
帆帆，我们认识这么久了，你是不信任我吗？有什么事我们可以一起面对。
在2024，你把一个嫌疑人送进了监狱，
Basi baada ya kumuuliza anamwambia unakumbuka mtu ambaye ulimfunga gerezani, si ndio?
在你车上放了炸药，
Mwaka 2024 kuna kitu anaenda kukifanya katika gari lako.
想救你的。
Mimi nimerudi hapa ili niweze kuokoa maisha yako, sababu huyu jamaa atategea bomu kwenye gari lako na utafia kwenye gari.
我真，
Nataka kuepusha hilo lisije likatokea. Jamaa akamkumbatia. Unajua ukiwa unasimuliwa hivi na kwa kama picha ya kawaida tu. Sasa ndio binti akiwa anamwambia, jamaa akamwambia kwa hiyo mimi mwaka 2024 nitafia kwenye mlipuko wa gari? Binti akamwambia ndio.
你不害怕吗？
Kwani wewe uogopi?
既然你能回来，说明
Kwa sababu sasa umerejea,
我为
hebu nikuulize.
但是
Unaniruhusu mimi nikulinde, nikutunze, usiingie katika hatari zozote?
不是，
有可
Kwa sababu sasa hivi ndio kwanza ni mwaka 2012.
Hata huo mwaka unaosema bado hatujafika. Kamwambia ni sawa na kuelewa.
昨天晚上的事。
Kwani jana kilitokea kitu gani?
哦，知道了。
Anamwambia tusiende huko, nimeshakuelewa.
突然出现在那儿，
嗯，
Na ulikuwa wapi hata hivyo?
我的手机，
Ah, kwa hiyo kutokana na simu yangu si ndio?
多少？
Nilipiga simu yako, wewe umemwachia dereva taxi, ulisahau simu kwenye taxi.
我保证没。
Ah, basi nakuomba unisamehe, sitarudia tena.
你给我吧。
Nipe simu yangu basi. Kumbe basi aliyepiga ile simu alikuwa ni Ruochen. Alipiga simu, dereva taxi akaipokea, akamwelekeza kwamba huyu mtu alisahau simu na hii simu aliiacha sehemu fulani.
但
Sasa amemnunulia simu nzuri zaidi.
听说有些人负荆请罪的表演已经结束了，已经表演完了。
你怎么什么都跟他说啊？
这些事不重要。现在最主要的呢，是从沈世家嘴里套出高如文的消息。
可是你前天才给人打了，那现在躲你还来不及呢吧？
Baada ya chini ya kufika, akaanza kumsema binti.
我们现在有
Anamwambia usiondoke tu bila kusema, kuna mtu huku ulikuwa unamuua kwa pressure.
推算，
Mara kwa mara anapokaa akikuwaza tu tabu tupu.
对吧？应该还
Unajua Gao Ruwen sasa hivi bado ni kijana mdogo eh?
世 家家里面了解一下情况。秦阳，你去，
Na chini ya na mimi pamoja, yani tunachukua tahadhari sana kutokuzozana naye.
那就这么定了。
Lakini wewe si ndo bosi wake? Akasema ndio. Basi ndio hivyo, kuna time walienda kufanya shopping.
就是这儿，走吧。
Binti akampeleka mahali akamwambia ndio hapa tulikuwa tunakuja. Hatimaye basi wanafika pale, wanabisha hodi, anatoka mama mmoja hivi.
这
Yule mama aliwakaribisha ndani.
刚有事出
Akasema mume wangu ametoka kidogo.
水。
Hebu pateni kikombe japo cha maji.
谢沈医生。
Mwambie namshukuru sana, ametibu allergy niliyokuwa nayo.
生的职责，
Kazi yake ni udaktari, lazima atakuwa yuko vizuri katika kazi zake.
谢谢你们。
Tumewaletea zawadi kidogo ya chakula kidogo.
太皮了，
Hata hivyo mtoto wetu ni mkorofi sana.
快 钻到那个床
Mara zote huwa anapenda kujificha chini ya uvungu.
一回了，他就是不。
Pamoja na kwamba namchapa, lakini huwa hasikii kabisa.
正好你们俩来了，替我
Kwa sababu wote mko hapa. Hebu ngoja nifanye kitu, labda mtamuona.
没事。
Hapa ni nyumbani kwa yule Daktari Shen na huyu ni mke wake.
楠楠，藏在
Mwanangu, uko wapi?
出来，
Haya, toka huko chini, toka huko chini basi.
帮 你了。
Haya, njoo, nimekuja mwanangu, hebu toka huko chini. Sasa akawa anamuita.
哎呀，哎，还玩弹珠呢？
Bado unapenda kuchezea gololi?
再把阿姨摔着，
Sio vyema ukikaa huko chini, kuna wageni wanataka wakuone.
听话，哎。
Hebu kuwa basi na tabia nzuri, njoo basi. Kidogo wanashangaa anatoka mdoli tena. Haya mtazamaji, usikute katika nyumba hii basi wanaoishi ni machizi tu. Wakati basi wageni hawa wakitarajia kwamba anayekuwepo huko chini ya uvungu ni mwanaye kabisa wa kumzaa, ambapo basi hao wote walikuwa wakifikiria labda pengine walikuwa wanamsubiria kumuona ni Gao Ruwen. Basi kilichotokea ni kitu tofauti kabisa.
知不知道没有你在身边，我快……
Hivi unajua kwamba siwezi kuvumilia tena, hasa unapokuwa haupo karibu na mimi.
你去哪？
Tafadhali usiniache mwenyewe. Hivi ulikwenda wapi? Yaani unaniacha mwenyewe ukitegemea nini? Akamwambia mimi sikujua. Ukitokea tu ulitokeaga mwanga ule na radi hivi mwaka 2024, kitu kilichotokea pale basi ndicho ambacho kilinifanya pia nirudi wakati huu. Baada ya hiyo hali tena kujitokeza tu haraka sana mimi nikawahi. Ndio maana unaona nimeweza kurudi tena.
不要离开我。
Basi usiniache tena peke yangu. Haya, binti amwambia basi usijali, mimi sitakuacha peke yako. Mwamba unaambiwa akiwa na mpenzi wake anadeka kinoma noma yani. Basi ndio hivyo mtazamaji, tumeikamilisha episodi ya 17 na tutaendelea basi mbele. Tafadhali na kukumbusha, nimeweka linki hapo katika sehemu ya comment, nimepini linki hapo ya channel yangu nyingine ya YouTube. Tafadhali mtazamaji, hebu tafadhali twende kwa nguvu zote, subscribe katika channel hiyo. Hakikisha basi umebofya na kengele kabisa. Wakati wote nitakapokuwa basi naweka zile tamthilia zetu pendwa, wakati wote nitakapokuwa nakuja na kuweka recap, basi mtazamaji unakuwa unapata burudani kwa pamoja. Tafadhali usipitwe na vitu vizuri eti kwa sababu tu unajisahau sahau. Kama umemaliza kuangalia episode hii, kabla hujaendelea na episode nyingine, hebu bofya hiyo kengele ya YouTube hapo. Basi katika sehemu ambayo ni ya comment nimeipini hapo kabisa, itakupeleka kwenye YouTube channel nyingine ambayo basi mtazamaji ukifika pale wewe subscribe. Nenda pale subscribe, ubofya na kengele kabisa. Kaa standby, subiri basi wakati ukifika, wakati wote ninapoweka jambo jipya. Basi wewe kazi yako ni moja tu mtazamaji, unahakikisha tu kwamba basi unatazama na kuenjoy. Wakati huu ndo wakati basi wa kufanya mambo kabla haujasahau, na kukumbusha hii mara kwa mara. Mimi bado niko na wewe basi, na nitaendelea kuburudisha, I mean kushusha burudani episode baada ya episode hadi tuhakikishe basi tumeelewa vizuri kabisa. Sasa hatimaye tumeweza kupata majibu yale ambayo alikuwa akijiuliza pia Chia, kwamba kama binti basi alielekea mwaka 2024 ni kitu gani kingine ambacho kimemrejesha tena katika mwaka 2012. Na sasa tumegundua kwamba mara ya mwisho binti alivyoenda 2024 alishuhudia jinsi ambavyo mpenzi wake siku ambayo alikuwa anaenda kupropose akiwa amebeba maua na kila kitu, special day ile, basi alishuhudia mpenzi wake akiwa basi amefia kwenye gari baada ya mlipuko wa aina yake kutokea. Na basi Chia akawa amemtaja kijana Gao Ruen ambaye ndo adui yao, akisema kwamba anajiapiza lazima atamfikisha katika mikono ya sheria. Kwa hiyo binti sasa amerudi mwaka 2012. Kumbuka basi Gao Ruen kwa sababu ni kijana mdogo, amerudi mapema 2012 kutaka kumjua zaidi Gao Ruen, ili kuelewa basi ni jinsi gani ambavyo wanaweza wakabadilisha hatma ambayo inaweza kutokea mwaka 2024. Wakati huo basi Gao Ruen atakuwa ameshakuwa mtu mzima na atakuwa amekuwa na tabia za ugaidi. Kwa hiyo basi anaenda kuepusha hilo lisije likatokea. Tutakutana sasa basi kwenye episode ya 18 kwa mwendelezo zaidi. Kuna kitu kizuri sana ndani ya tamthilia hii, usipitwe na episode inayofuata.